Wivu ndio mapenzi na ni sumu mbaya sana, inaweza kuteketeza penzi lako kwa muda mfupi. Kwenye maisha unaweza ukadhani kwa kuonyesha wivu utakuwa unamjali, kumbe unaharibu alama za uaminifu wake kwako. So acha utoto na wivu wa kijinga guys. Hata huyo unayempenda sana, ukijifanya una wivu sana, mwisho inakuwa ni fujo au usumbufu ambao utavunja mahusiano yako. Hawezi kukuacha ndio, lakini unaweza kupoteza asilimia za uvumilivu wake kwako. Kwenye mapenzi wivu uwepo, lakini iwe ni kwa kiasi. Tunajua unampenda sana, lakini please, too much is harmful. Just do it a little. Kwa sababu wivu ni mapenzi, ila ukichanganywa na ujinga na utoto, basi unakaanga penzi lako. Kwa hiyo tumia akili. Kama unahisi unahitaji kuwa kwenye mapenzi, kama unahisi unahitaji kuwa single, kuwa single sio dhambi. Even Bill Gates, man, he's single.
Lovey dovey.